Na bidada Nergis anawaambia wazazi wake, hivi ni kweli ama ninaota? Lakini mdogo wake Ugo anambia dada, hauoti, haya yote yanafanyika ni kweli, haya tunayofanya sasa hivi ni mambo ya kweli. Sasa bwana mkubwa Kema alikuwa akipigwa simu na Helen akawa anazipuuza na kuzikata. Bidada Asia akamwambia tafadhali nakuomba upokee hiyo simu. Ndipo bwana mkubwa Kema akaamua kuipokea na kupewa taarifa kwamba Hamit amezidiwa. Bwana mkubwa Kema akaamua kumwambia Helen kwa Asia kwamba hivi mwanangu amezidiwa, nimepewa taarifa na Helen. Akamwambia sawa. Nergis akamwambia baba, tafadhali nakuomba uende urudi. Upande wa pili nako bidada Merali anawasha taa, anamkuta bwana mkubwa Mahir yuko pale jikoni kinyonge. Sasa Mahir akaambiwa wewe na Raj tafadhali naombeni mkanisubiri sebuleni niwaletee chai tuweze kula na keki. Huku bidada Merali akitamani kumwambia kwamba ule ujauzito wa Zua ni wa kwako. Sasa upande wa pili bidada Helen mtoto wake alikuwa haumi wala alikuwa hafanyi chochote, bali kwa anataka tu apate kurudiana na bwana mkubwa Kemal waweze kulala kitanda kimoja. Sasa upande wa pili nako bwana mkubwa Mahir alikuwa anaamua kutoa vitu vyote ambavyo alikuwa amevileta kwa ajili ya Ugur, akiamini kwamba Ugur hataweza kurudi tena. Lakini bwana mkubwa Rachi alianza akimsifia kwamba kaka, una moyo wa dhahabu, una moyo wa kipekee, moyo wako inabidi uwe ni hivyo hivyo, na ninakusifu kakangu, una moyo mzuri, endelea kubaki nao hivyo hivyo. Naamini ipo siku utapata familia na itakuwa bora na bora zaidi hata baba yake. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kema anafika mpaka nyumbani, anamkuta mwanae yuko fresh, haumwi, hafanyi chochote. Ndipo bidada Heli anaambiwa mchezo wako unafanya kipumbavu na kuomba usirudie tena. Lakini bidada Heli anaambia tafadhali Kema, siwezi kujizuia na kuomba tulale basi hapa. Lakini bwana mkubwa Kema akati anaondoka alizuiwa na kuomba tafadhali, tafadhali na kuomba tulale kwa leo tu, tafadhali na kuomba usifanye chochote, tafanya chochote. Sasa bahati nzuri Hamid akaamka akamwambia baba, baba nakuomba tuje tulale wote kitanda kimoja. Ndipo bwana mkubwa Kema ikabidi awe mnyonge na kumsikiliza mwanae, wakalala. Sasa Heli na mwanae kitanda kimoja. Bidada Helen akatoka kwenda kunywa kahawa. Bwana mkubwa Kema alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Sasa upande wa pili Ugur alikuwa akimwambia bwana mkubwa Mahir yote aliyofanya na baba yake siku hii ya leo, huku Mahir akiwa anafurahia, lakini moyoni kwake moyo unamuma. Huku dogo janja akimwambia tafadhali na kuomba na wewe nikuite baba, lakini bwana mkubwa Mahir akamwambia usijali, hata mimi naweza kukuita mwanangu, mimi nipo tayari tu kwa muda wote kuniita baba. Akamwambia sawa, akakumbatia. Sasa upande wa pili nako bidada Asiye akafika pale pale ambako yuko mwanae Ugur. Sasa Asiye anaendelea kumshukuru bwana mkubwa Mahir akimwambia kwamba tafadhali Mahir, nakuomba undugu wetu na ukaribu wetu usiweze kuishia hapa. Mahir akamwambia sawa, mimi na wewe tutakuwa marafiki mpaka kifo. Bidada Helen akafanikiwa kunywa kahawa yake. Sasa anarudi chumbani na kujilaza kando ya kitanda kile ambapo huwa analala pamoja na bwana mkubwa Kema. Akamwambia Kema anakupenda. Akalala. Asubuhi yake Kema na mwanae hawapo. Bidada aliamini kwamba Kema na mwanae wapo chini wanakunywa chai. Zahide alikuwa akiwaambia wakwe zake kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamekuwa juu chini. Sasa na mimi nataka niwaambie kwamba ipo siku na mimi nitaondoka, mtaacha mko hapa wawili tu. Lakini bidada anaambiwa kwamba wewe na mjukuu wangu Iliada hamtaenda kokote, mna nafasi katika hii familia yangu. Hili anafika pale dining na kukuta mwanae na mume wake kipenzi Kema hawapo. Ndipo anapopewa taarifa na Gusam kwamba Kema alipata kuondoka na mwanae asubuhi na mapema, huku bidada Helen akisema kwamba hivi inapasa ampigie Kema na kujua hali ya mwanae.